Wacha nipatiane respect kwa ajili ya mzee, tuombee kwa sadaka.
Shida yake ni nini?
Anaenda kwa anasema anaenda kuambia Marijo
Aje.
Funike macho tuombe.
Anajiuzuru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Baba, siku ya leo, tarehe ya leo, watumishi wako wametoa sadaka mikononi mwako. Hapa nyumba zao mikononi mwako, kazi zao mikononi mwako. Baba, yale sijaomba utaniombea katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Ngoja bado kidogo. Tolewe size. Ah.
Ria wewe. Ulole mukhana wenyu wamenya nondeba mukhana wenyu muloli.
Omurere nyanga ino.
Uloli mukhana wenyu.
Omurere nyanga ino nyanga musomo.
Sasa imamenya nondeba mukhana wenyu wakhamulola. Oyo mureba bere. Ria. Ria wewe. Haleluya. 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 Haleluya.
Chini tunataka tuende kwa gwaride. Na nenya mundu abule ipende iko abule ikanzu. Mundu abule shina. Mundu abule shina. Mwishi zako igare. Patie kiti akae chini. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viti za kutosha tafadhali. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Angalia. Sijui mnaenda nini nyuma. Kuna viti hapa. Kuna viti hapa.
Asante, asante, asante. Asante, Bwana Yesu asifiwe. Tukana ni bwana, haleluya. Nataka nichukue dakika chache
sana. Sema amen. Nataka nichukue muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Na nani anajua timu yetu ya Mukuru Region ama Mukuru Assembly? Timu yetu inasema namna gani? Wewe, timu yetu inasema nini? Ai. Bwana Yesu asifiwe. Timu yetu inasema namna gani? Sunday. Na text yetu ya Mukuru ni gani? Text. Yaani hata mjui text na naona zimejaa tuku kabisa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Text yetu ni Matthew 16 16 2. Bwana Yesu asifiwe. Youth Assembly. Ningeomba tu nipatie hata kama ni watoto wote watoke nje, rudishe mlango lenye ni wazi za muda wa dakika 15. Najua neno hili litakuwa limeingia katika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu waseme amen. Maana ya mwamba ni nini? What is the meaning of the rock? Mwamba ni nini? Eunice, mwamba ni shina? Eh? Lwanda ni shina?
Lichina litinyu.
Lichina ni shina? Is someone around? Mwamba ni nini? Ama lichina, ama hiyo rock, ama ni nini? What is the meaning of that? Mtu aniambie mwamba ni, kwa nini iitwe mwamba na isiitwe mawe? Ama kwa nini iitwe jiwe? Eh?
Mahali ambapo
Nataka mtu a differentiate between mawe na mwamba. Lwanda ni lichina. Eh? Sharon, enda huko nje niletee mawe. Niletee mawe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kitu ambacho kinaitwa mwamba, na maana ya mwamba na jiwe ni vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe waweza enda pale nje na ukaokota ukafanya nini? Na je, mwamba unaweza leta mwamba? Mwamba ni nini? Eh? Mwamba ni jiwe ambalo limeshikana pale, ni kubwa. Nasikia? Eh? Hata ugonge inaweza pasuka. Hata uweke baruti inaweza kweli. Sharon ameleta nini?
Hataki kugonga watu na mawe.
Hili ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni nini? Jiwe. Jiwe unaweza okota na ukalileta, lakini Ni mwamba, nani aweza okota mwamba? Mzee, kule kunaitwa Rwanda, si ndio? Nataka unipe mawe inaitwa kwa lugha gani? Najua ninapohubiri Nancy na unatoka nje, kata tu hiyo simu tafadhali, itakuwa ni simu mbaya, maana hii ni message kali sana. Kata tu tafadhali. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielezee mawe kwa lugha yenu mnaita namna gani?
Kwa lugha yetu mawe walanga lichina. Lichina.
Na kwa nini huko kunaitwa Luanda?
Luanda ni market, soko, esiro.
Eh? Nataka unielezee Luanda. Luanda ni nini kwa lugha yenu? Luanda ni nini?
Yaani abundu amachina kala manji.
Majina mbaya inataka. You know, we differentiate between single and
Unajua nini?
Bwana Yesu asifiwe. Maana Rwanda ni kitu ambacho ni moja, lakini si ni kweli?
Yes.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wanaweza jiita majina kama yale ama majina ama vile mnavyoweza, lakini Luanda ni jina moja ambacho ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikatoa mfano nikasema juu ya mwamba tumejenga nini? Kanisa. Wala malango ya kuzimu haitafanya nini? Haita. Unajua, kama ningekuwa ni wewe, kanisa hadithi ya tawe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe gonga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mwamba ninaoenda kuongea kuhusu ni mwamba ambao ni Yesu Kristo. Sema amen. The rock who is Jesus Christ. Mwamba ambao unapojengwa juu yake hautavunjika. Sema amen. Am I talking to someone? Na ndio maana unaona ya kwamba ibada hii itaendelea kunawiri, lazima itaenda mbele, haitarudi nyuma. Kama unashiriki mahali hapa na wenyewe ubaki ndani ya mwamba, lazima uende mbele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yes. Sema the rock.
The Rock Regional. Imbui.
Hata ukienda kazi mzungu, ukifanya kazi ya kuishi, ulipwe shilingi 5,000. Huyo mzungu atasahau akupatie 500,000. Beba uniletee fungu la 10 nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila wakati, every time when I'm preaching, huwa nasema ya kwamba yeyote anayeingia mahali hapa, kubali ujengwe juu ya mwamba, wala usijengwe juu ya mchanga, maana mchanga utafagiliwa na maji na utaenda, lakini mwamba utasalia hata milele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Maikatulibosaya karani, omba kwa neno sala Kirobosike.
Tuamini na kuomba, tuombe kwa neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Mchana mwingine mwema, Yesu mwana wa Mungu, tazama umeleta mtumishi wako mbele ya wana wako Yesu mwana wa Mungu. Tazama Mfalme tayari kupanda neno lako katika mioyo ya wana wako Jehova Jireh. Mpe yaliyo yako Yesu mwana wa Mungu. Shetani mwovu asipite ndani. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Na nilizindua maneno haya when I got myself katika kona, sema kona, na mzee mmoja Emily Mbone anaweza testify, sema amen. Nilipoingia katika ibada ya Makuru nilipata Emily hata haraka. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. The people can be able to testify. Sema amen. Na nikapata wakiwa watu wanne na mzee mmoja ambaye alikuwa anashiriki kwa ibada ya PH. Siongei vibaya kwa PH. PH ni kanisa nzuri la Kristo. Sema amen. Sitaongea jina, lakini hata kama akiwa mahali akisikia atajua ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na mzee huyu aliniambia kitu, Dorcas aliniambia jambo, akaniambia kwamba wewe unajidanganya umeingia hapa, hakuna mchungaji hata mmoja amewahi safari akiingia katika ile kanisa. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kwamba wewe ni kijana tu, aliniita mrembo, ndio nikajua kumbe mimi ni mrembo. Wewe cheka. Na nikwambia hata ukicheka cheka na style, watu wasijue. Sema amen. Akasema wewe ni kijana tu mrembo, unapendeza, lakini bado haujafika katika mifupa. Sema amen. Ni ukweli na nini? Bwana Yesu asifiwe. And I went to my prayer and I was asking myself, what is the meaning of bones? Maana ya mifupa ni nini?
Wote.
Nikashangaa na nikajiuliza, kwani wale wenye wanakuja hapa hawasurvive? Sasa mimi nitafishia ili niweze kukosa kusurvive. Nikaambia Baba, no matter left, no matter right, no matter behind, I will step in front. Hata kama kutakuwa na mifupa, lazima nitapita.
Amen.
Ndio maana Mungu akanipatia revelation katika kitabu cha Ezekiel akisema ya kwamba mifupa ni kavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema I got a revelation that comes from Matthew inayosema juu ya mwamba. Nikasema ule mwamba ambao unaoongelewa ni mimi nimesimama, na hii wote wamelemewa, mimi sitalemewa. With God I shall be firm. Somebody shout amen.
Amen.
And I need people wale wanaweza kuwa firm, sio watu wa kuchechemea.
Yes.
People who are ready. Amen. People who are ready. And I'm telling you this, hata kama unafanya kazi, wewe ni mtu wa kuchechemea, na kuambia kutakuja na mtu wa nguvu atakutandika teke. Si ni ukweli? Na mimi nasema, if you are a member of this church, if you are a member of this assembly, let you to be strong like the rock. What is written in the book, ikisema juu ya mwamba nitalijenga kanisa, hata kama ni kazi, enda mahali pale, go and occupy.
Amen. Yes.
Sema
Amen.
enda chukua. Amen. I talking to someone.
Yes.
John chapter 8 verse 21. John chapter 8 verse 21. Yesu anena maneno haya. Mama mboga, mwambie niko juu ya mwamba na niko site. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiongea maneno haya alikuwa ni baada ya kutoka katika milima ya Mizeituni, akiwa amekataliwa, akaonekana ako na Eliya, akiwa na Musa, akiwa anazungumza maneno ya kinabii. Sema amen. Na akaletewa watu akijaribiwa, akiletewa mama mmoja ambaye amezini, wakamwambia kwamba neno inasema tuchape na mawe, lakini Yesu akasema hatachapwa na mawe, maana si kuja kwa ajili ya wale wenye afya, bali wale wagonjwa. Sema amen.
Unakuja.
Wewe wacha kukataa ule mzee ambaye ni mlevi. Nakwambia nimechukua le hapa. Toa kale ka ulevi nitupe huko na nikupatie kaka mtu kazuri. Tembea na yeye jirani.
Yes.
Sema amen.
Amen. Hey.
I talking to someone.
Yes.
I talking to someone. Mimi nakwambia hata yule mama ambaye anafanya kazi ya nyumba. Nilienda Sinai siku moja na nikapata watu wanawake chief watu 200. Nikamwambia acha nimwambie, mnafuanga 200. Mnapenda kazi yenu? Kuanzia leo endeni mfue mlete fungu la kumi. Sinai iko namna gani?
Inavunjika.
Sikia, Mkuru Assembly inatoa 21,000. Sinai inatoa 90,000. Inawezekana?
Haiwezekani.
Mzee, inawezekana?
Haiwezekani. Ah, ngori.
Bwana Yesu asifiwe. Just faith, and that's why I'm here. Let you to be built on the rock. Wewe kubaliana na mimi yale maneno ninayezungumza ya kwamba wale wote.
Ambao waliojengwa juu ya mwamba hawataaibika. Hata kama unafanya kazi ya nyumba, enda fanya. Hata kama huwa unafua shilingi 150, wewe kenda ufanye. Napenda dada moja hapo, hata nisimseme jina, hata kama ajua anajijua. Alikuwa ananiambia tu, sasa niombee, aliniitanga pastor, sasa hivi ananiitanga pastor. Niombee tu, nimepata hii 200. Akafikisha, akafua shilingi 200, fungu la 10 akaanza kuleta 500. Akaanza kuleta 1000. Siku moja nilimwambia kwamba ondoka hapa na uende na uandike. Alipotoka mahali hapa, anasomesha mtoto akaform 4. Uliona? Atasema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani nzito, imani yule mtu ambaye aliye na imani, imani ya kuhamisha milima, imani ambayo iliyojengwa juu ya mwamba. I'm talking to someone ambaye hata ameandikiwa barua ya kuachishwa kazi. Naongea na mtu ambaye contract yake inaenda kuisha.
Yes. Yeah, kama mimi.
Naongea na mtu ambaye ameambiwa hata hii nyumba utalala, ameambiwa kwamba nyumba hii uhame utoke, amefungiwa.
Ehe. Ehe.
Nataka nikuambia, have faith, siku moja anayekuhamisha atakuja kwa nyumba zako.
Amen. Yes. Very powerful. Kuna mtu amekuwa akinisumbua.
Ndio hiyo. Wewe ni GS. Sema GS. Yaani unasema hivyo ukiomboleza. Okay, ni maandani hivi vitu bwana. Eh? Nataka mtu mmoja hapa aniletee fungu la 10 10,000. Aseme mimi nimeleta kwa madhabahu. Niletee fungu la 10 10,000 kwa madhabahu. Ambia Bwana najaribu leo. Napata mshahara wa 10,000 na natoa 10,000. Ambia Mungu hii yote kwa sababu ulinipatia, mimi napatia na yo.
Na nitakula nini?
Wacha Mungu akatende. Wacha Mungu.
Nitakula nini?
Yohana Mtakatifu 8:21 inasema hivi: basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu yamaya babolera. Yesu aliwaambia kwamba nimekuwa nanyi nikuhubiri, nimehubiri pamoja nanyi, hata viwete wametembea, hata vipofu wameona, hata wenye alfa zimeisha, hata wale watu waliopooza wanaweza tembea. Lakini siku inakuja ambapo mimi naenda kuondoka, na iwepo kama mtanifuata, lazima mkufe kwa dhambi zenu. I talk to someone.
Yes.
Hallelujah. Yababora ndulanzitsanga. Amen. Ndulanga nzitsanga. Sema amen. Ndulanga nzitsanga. Na iwepo utakubali kunifuata, hautatembea na mimi, lakini utakuwa peke yako. Sema amen. Imani duni ambayo umekuwa nayo itakuwa ni yako peke yako, lakini mimi Injili nimeweza kuhubiri, Injili ya haki nimeweza kuhubiri, Injili ya ukweli nimeweza kuhubiri, Injili ya uponyaji nimeweza kuhubiri, Injili ya wokovu nimeweza kuhubiri, lakini mimi naondoka, hamutaniona. Sema amen. Kuwa na dada akaniambia kwamba nataka tufanye kesho. Alilazimisha sana. Amen. Alilazimisha kabisa. Mama Samuel anaweza jua haya mambo. Sijui kama pastor anajua. Sema amen. Akasema nataka kesho. Mwisho huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nataka kesha. Sema kesha.
Kesha.
Maana alijua ndani ya kesha kuna kitu kimejificha. Alijua ndani ya maombi there is something that is hidden. Akasema nahitaji kesha. Sema kesha.
Kesha.
Na baada ya kesha, kumbe ilikuwa imeandikwa hataweza kusafiri, hataweza kuondoka, hataweza kuenda. Kubaliana nami, ndani ya kesha kuna kitu kimejificha. Ndani ya usiku wa manane there is something that is hidden. Ndani ya usiku wa manane.
There is something that is hidden. There is something that is hidden. Kuna kitu kimejificha. Kuna kitu kimejificha. Nataka nikuambie dada, ndani ya mkesha kuna kitu kimejificha. Sema amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Maana usiku wa manane, hata neno la Baba linasema wokovu wa wana wa Israeli ndani ya mji wa Misri ilitoka usiku wa manane. The deliverance came tonight. Sema tonight. Sema tonight. Sema tonight. There is something that is hidden. Shout amen. Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Akasema mimi nitaenda. Sema nitaenda. Watu wengi walisema ya kwamba chifu alikosana na dada yake. Amen. Ilikuwa kwa sababu alitoa wili. Sema wili. Akaambia msichana, mimi nitakapoenda, sikia, mimi nitakapoenda kanisani kuna watu na wadai. Alizungumza, nasikia doi.
Amen. Kuna watu
na akataja kila mmoja, sio mimi aliambia, mimi nahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaambia treasurer wangu, na treasurer wangu aliponiambia nilikuwa mkali sana. Sema amen. Nikamwambia unataka uleta aibu kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia namna gani? Unataka uleta aibu? Bwana Yesu asifiwe. Alitaja mpaka mshwari, anadaiwa mpaka mshwari shilingi 2,000. Akasema hiyo mshwari ilipo, na akasema ile yenye itakuwa imebaki ilipiwe mtoto wangu shule school fees, na yenye itabaki nilipie mtoto wangu rent. Nasikia haya maneno, wamanya wala tawe. Bwana Yesu asifiwe. Wamanya wala tawe. Kama tungelijua angelienda basi tungesisitiza. Bwana Yesu asifiwe. Na akahakikisha kwamba anataka kesha. Akaenda mpaka kwa mzee, kwa babangu, akamwambia ambie chief aitishe kesha, na kama aitishi kesha alete kesha kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kama waitishi kesha walete kesha kwa nyumba yangu. Nikasema kesha ina gani? Region mzima itatoshea nyumba yako, lakini revelation ikanikujia. Nikasema God has a reason. Nikasema Friday tutakuwa na kesha, tukakuwa na kesha. Dada akaimba, dada akacheza, akasakata rumba, akafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Akafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Akaimba kwaya na vayo. Bwana Yesu asifiwe. Akaimba na Ashoya. Bwana Yesu asifiwe. Akaimba na Petronia. Bwana Yesu asifiwe. Akaimba pamoja na Elisa. Watu waseme ina. Lakini kumbe safari ilikuwa inawadia. Anaondoka anaenda, anaondoka anaenda, anaondoka anaenda, anaondoka anaenda, anaondoka anaenda. Wapendwa, siku itafika mtu ataondoka ataenda. Wakati ataondoka hatawaelezea, bali atatumia ujasiri. She will use a revelation. She will use a revelation. Kumbe anaenda, kumbe anaenda. Yesu aliponena yale maneno alikuwa anatambua ya kwamba yeye anaenda. Sema amen. Yeye anaenda, yeye anaenda. Sema amen.
Sinjira butinyu.
Umbakhe khulwanda, sinjira butinyu, umbakhe khulwanda.
Oh Yesu,
Tsanga Kulindumba. Anya Yesu yetsanga khuyira bamanya.
Shosi
Nobuimwa bonyene shibala shinu shosi abimwa bonyene.
shibala shino inui. Nataka niongee na mtu ambaye hajui muda wake. Nataka niongee na mwanadamu ambaye amesimama mbele zangu. Nataka niongee na mtu ambaye amejipaka perfume, amejipaka mafuta mazuri, lakini dada ambaye tuliyekuwa na yeye sasa anajipaka mafuta ya firiza ndani ya Chiromo mochari. Nataka niongee na mtu ambaye walikuwa na yeye karibu, lakini kumbe alikuwa anapatiana kwa hili akisema ya kwamba anaenda. Yesu aliponena yale maneno alikuwa na sibula bainjili bebe, akaambia kina Petro, hata mngeliomba pamoja nami. Akaniambia wana wa Zebedayo, aniwasala alanise, aniwasala alanise, aniwasala alanise, aniwasala alanise, maana mimi ninaenda. Nzisanga, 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 nzisanga. Aliwaambia ninaenda, aliwaambia ninaenda. Mpendwa, nakwambia ipo siku, ipo siku, ipo siku, ipo siku, hata ikanzu unavaa hautaiona, hata kitenge ulicho nacho hautakiona. Alikuwa ameshona kitenge, sasa kitavaliwa na wengine. Yaliyashona ikanzu aliachiliwa lehotawe, sasa hivi mwili wake uko ndani ya shimo. Mbili kwetu kulia undo tamano kuli mufrisa, kuli mufrisa. Wapendwa, nataka tuombe, maana siku zinakuja ambazo utatamani kuombea na dada mwenzako, kuombea na ndugu mwenzako, lakini shughuli unyoletawe utaongea maneno watu waanze kupuuza, kumbe unamaanisha. Uongee maneno watu wapuuze, kumbe unamaanisha, kumbe unamaanisha, kumbe unamaanisha. Jisanga, jisanga, ingo, jisanga. Funga mikono yako. Oh, hitaji.
Tajina papa wanje tsanga tsanga ingo.
Oh, jisanga, jisanga. Hariba mwabo banjeni.
Obanje nibalakaya shinzitsunga khwirana
Nakwambia utatamani hata machozi hautayaona, utatamani perfume hautaiona, utatamani yale mafuta hautaiona, hautaiona, hautaiona mwenzangu, hautaiona nakwambia, hautaiona mwenzangu.
mulio kwanje mwami Yesu mbukule nzitsanga nzitsanga ingo tsanga ingo
Shughuli ulale hutawe, shughuli ulale hutawe, shughuli ulale hutawe, shughuli ulale hutawe, maana chinyinga byabatakuhi, chinyinga byabatakuhi itakai ihariba mwabo banje.
nzitsanga nzitsanga mbiriri tajina papa wanje nzitsanga nzitsanga ingo. Banje nibalira sinyala khukalukha muliloba mwoyo kwanje mwami Yesu nzitsanga
Hata mandugu yako, hata wakitoa machozi, hata wakitoa machozi, hautaweza kurejea. Mpendo, hautarejea. Mpendo, hautarejea. Mpendo, hautarejea. Ulilie Mungu yako, ulilie Mungu wako, uambie Baba, hata hii siku Baba, ukaipokea tu roho yangu, ukaipokea tu roho yangu.
nzitsanga nzitsanga ingo nzitsanga nzitsanga ingo mbiriri tajina papa wanje nzitsanga nzitsanga ingo.
Maana taji iko tayari, sama iko tayari, taji iko tayari, taji iko tayari. Yesu anabeba Kristo.
Kiswa!
Takatifu. Lau chitsaka. Nenda.
Can I finish?
Neno la Baba linasema ninaondoka. Uje ni nani atakayefuata? Kila umanye tawe. Shumanye mba. Shumanye tawe. Lakini bwana alama demoni. Vifo vya mapema. Mane poteigo saya. Vifo vya mapema. Ndani ya ibada hii. Vifo vya mapema. Vifo. Vifo vya mapema. Sio posho letu. Sio posho letu.
Yes. Yes.
Sio posho letu.
Yes.
Kupoteza wapendwa wetu. Wengine hawajafikisha menopause, wengine hawajafikisha miaka 50, hata Kisha miaka 60. Kwa nini mapema? Kwa nini mapema? Yote mapema. Yesu.
Kristo.
Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ikawa ni kilio na machozi, watu wakataabika, watu wakaumia. Kuna mwingine hata kama alitumia mbinu zake ili kumwelekeza mapema. Itadamana abantu aba, tabakana abantu balochi, tabakana abantu balochi, tabakana abantu balochi, tabakana abantu balochi. Balukapaka banje, balukapaka banje, balukapaka banje. Oh, Yesu, Yesu, Yesu. Oi, takatifu mwami wilisura, mwami wanje alimo nali mwana w'umundu, mundu yashire moyo, lakini bikanisa lililanga. Mundu yashire moyo, lakini bana balilanga. Mwana bilisura wananga mwami wanje, wananga malako Yesu, wananga mbwirwatse baba shobola urule mapema tawe, shobola urule mapema mba, shobola urule mapema tawe. Mwami wanje nekele makhubako mwana womundu, ilile khusali mwana womundu. Lord yanga Yesu, Yesu. Ai, kemea, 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 kemea. Usifure, usifure. Makhubako mwana womundu. Mimi chiche. Bayanga sana. Bayanga sana. Bayanga sana. Bayanga sana. Lord yangu baba. Yesu, Yesu. Baba, baba, baba. Baba, baba. Jeremiah alizungumza akasema, hata kama ni Nehemia alisimama mbele zangu, hata kama ni Musa angesimama mbele zangu, hata kama ni Musa angesimama mbele zangu, pamoja na mbinu zake, pamoja na mipango zake, pamoja na mbinu zake, pamoja na mbinu zake, pamoja na mbinu zake, pamoja na kazi zake. Wamba Evangeli Yesu, wamba malako likomi Yesu, wamba malako likomi Baba, wamba malako likomi Yesu, wamba malako likomi Baba. Mundu shetani, mundu mimi chicha, aniriroko, anirishashasha, Gloria.
Kristo. Oh. Mundu oyo.
Mwami wanje, chibashina Yesu, chibashina Baba, mukanda kulire, chibashina Yesu, mukanda kulire, chibashina Yesu, bamenye baliro, bamenye baliro, bamenye baliro, roho mundu aba. Baba, wanda kamala kolikhomi Yesu, ndikhwinzira khumundu muloche, ndikhwinzira khumundu mubira, baba namakhuba keke, asafirisha wanao mapema. Gloria.
Kristo. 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 Yeah. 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 Jina la Yesu. Oza